Ndugu yetu Kelvin, utamchukua mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa, muishi pamoja katika hali ya ndoa. Je, unaahidi kumpenda, kumheshimu na kumtunza kwa ugonjwa na afya, katika utajiri na umaskini, na kuwasahau wale wengine wote, na kuambatana naye maisha yenu yote hapa duniani?
Amina.
Na dada yetu Juliet Mali, utamkubali mwanamume huyu awe mume wako wa ndoa, uishi naye katika hali hii ya ndoa takatifu? Je, unaahidi kumpenda na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na afya, katika utajiri na umaskini, na kuwasahau wale wengine wote, na kuambatana naye maisha yenu yote hapa duniani?
Amen.
Basi kwa pete hii
Kwa pete hii
kama ishara ya yamini yangu
kama ishara ya yamini yangu
na kuoa wewe
na kuoa wewe
dada Juliet Mali Mwabonje
dada Juliet Mali Mwabonje
katika jina lake Bwana Yesu Kristo.
katika jina lake Bwana Yesu Kristo.
Hebu dada na wewe kwa hii kama ishara ya yamini yangu
Kama ishara ya yamini yangu
nakubali kuolewa na wewe
nakubali kuolewa na wewe
ndugu Kelvin Mshindi Mpata. Wabariki na watoto, Ili wakaendelee Baba kukusifu wewe na kujua wewe ni yule jana, leo na hata milele. Wabariki wazazi wao na hata hawa wote ambao wamekuja shuhudia ndoa hii. Endelea kuwapa, kuwaombea Bwana, ili wakazidi kushinda majaribio ambayo yako mbele yao. Wasaidie Bwana, endelea kuwapa furaha katika nyumba yao. Kristo wewe ukaonekana ukitenda kazi ndani yao. Sifa na shukurani zikurudie wewe, na katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba, amen. Nafurahi jioni hii ya leo kuwatangazieni kwenu Juliet Kelvin Mshindi Mpate katika jina lake Bwana Yesu Kristo. Alikuwa karibuni dada huyu anaitwa Juliet Mali Mwabonje. Mwabonje bila shaka ni jina la baba yake, lakini sasa kwa sababu ameunganishwa na ndugu yetu Kelvin, amechukua sasa jina la mumewe. Sasa mkimwona huko nje mtamuita dada Kelvin, dada Juliet Kelvin Mshindi Mpate. Hivyo sikiza kwa makini, anaitwa sasa kwa jina la mumewe, yaani Juliet Kelvin Mshindi Mpate. Na ndivyo inapaswa iwe kwa Wakristo wote dunia nzima. Inapaswa wewe na mimi tusiitwe kwa jina la Anglican, Good News Catholic, Pentecost, hawana mbili. Kile tunapaswa tuitwe ni tuitwe na jina la mume wetu, na mume wetu ni Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo ndio tunaitwa bibi harusi wa Bwana Yesu Kristo.
Haya, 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 watu wameshaosha mkono, watu wanasema wameshaosha mkono. Tafadhali wale servers mnaweza kuanza hiyo kazi.
Hii siku yao ya ndoa, na sasa unaona kile wameandaa, a beautiful cake watatukatia, hata hatutatumia muda, tumechelewa sana, twasikitika, hata naona kuna watu wametoka, lakini ambaye amesalia hapa tubaki hivyo hivyo, tukatiwe hii beautiful cake by Kelvin and Mali, watupakulie. Hii ni nyumba yenu, hii ni chakula yenu. So I want you to, without any further, wapigwe picha wakikata hii keki yao. Kata, tuwaimbie, kata keki, kata keki tukule sasa,
Kata keki tukule sasa.
kata keki tukule sasa,
Kata keki tukule sasa.
kata keki, kata keki, kata keki tukule sasa.
Kata, kata, kata keki tukule sasa.
Hii sio ugali, ni keki. Tafadhali wanakata. Good job watu wa picha, wamekata.
Pakulie na pia watupakulie.
Kata keki, kata, kata, kata. Kata keki, kata, kata, kata.
Yeah?
I want to help her.
Okay, no problem.
Wanapakua keki hii yao. Kabla hawajatupatia, si waoje watuambie kama iko nzuri, imeiva. So Kevin, wewe ndiye mwenye nyumba, ndiwe utaanza ulishe bibi yako mali, ni mali yako sasa yote, si ndio? So Kelvin, please feed your wife. You're the owner of the home. Mpatie kubwa, mpatie, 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 mpatie. Hapana, mpatie mali, patiwa. Watu wa picha, Kelvin ndio huyo analisha bibi yake mali. Tuwapigie kwa makofi. Mali, next, pick something, ulishe
Ken, mlishe tena. Mlishe tena. Mlishe tena kadogo.
for the pictures. Okay, okay.
Sawa.
Nimepiga. You done? Okay, ni wakati wa mali sasa apatie bwana yake. Anasema apatiwe kidogo, lakini nimesema apatiwe kubwa. Mali mpatie keki ya kushiba. Mlishe, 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 mlishe. Mlishe. For the pictures. Pigeni makofi.
Pigeni makofi. Haya, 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 haya.
The next, baada ya kupeana keki wao wenyewe wako na kinywaji yao, they have some champagne here. Non-alcoholic, sio pombe. Kelvin, mnyweshe bibi yako kwanza. Wanateremsha keki yao na Kelvin mwenye nyumba ndiye anaanza kulisha mali. Tuwapigie makofi. Mali tafadhali, hata wewe Kelvin asije akanyongwa na keki. Mnyweshe. Mnyweshe please. Kelvin, kunywa uteremshe. Nywesha, nywesha, nywesha. Wapigeni makofi tafadhali.